Ndio kama mifano miwili Mtume ametoa, mmoja mzuri, mmoja mbaya. Ametuambia kuna mwanamke mmoja muhuni malaya wa Kibani Israeli, anajiuza. Siku moja akashikwa na kiu, anatembea huko majangwani, kiu imembana, akaona kisima, akenda kwenye kisima akanywa maji, akapoza kiu yake. Ile anatoka kisimani, kamuona mbwa naye anakaribia kula mchanga, limi liko nje, anahangaika kwenye joto. Mwanamke akasema, huyu mbwa ana kiu kama ile nilokuwa nayo mimi. Akamsubirisha yule mbwa, akaingia tena kisimani, akatoa hofu yake mguuni, kajaza maji, akaishikilia mbwa akanywa mpaka akakata kiu. Mbwa kaondoka pale yuko pleased. Akaomba kwa lugha yake anojua kwa Mola wake kumuombea huyu mtu aliyemsave na kiu mbaya.